Kwa kufika kwa mzee Amani, na pia tunashukuru Mungu kwa kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa ya ujenzi. Katika Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mstari wa pili, Biblia inasema, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tunashukuru Mungu kwa sababu Bwana asipohusika kwa ujenzi, tutakuwa tukifanya kazi bure. Ndiposa leo mzee ameamua wachungaji waombe, kwa sababu bila Mungu kuhusika itakuwa ni kazi bure. Na tunajua Mungu akihusika hii kazi itamalizika, na kazi hii ikimalizika italetea Mungu utukufu na itakuwa ya manufaa kwa jamii hii. Wacha Mungu ahusike kutokea mwanzo wa ujenzi hii na hata kabla mwaka haijakwisha. Mungu akihusika, tukuje tufungue na mzee aishi na afurahie nyumba hii. Jambo la pili, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ni Mungu amelinda mji huu miaka hii yote, na amelinda watoto wenu, na hata amewawezesha mukaweza kujenga nyumba hii. Kama sio ulinzi wa Mungu haingewezekana. Mungu amelinda. Na jambo la tatu, Biblia inasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Ni kweli ya kwamba hii kazi tunataka mpumzike ndani ya Bwana. Ujenzi isiwape stress. Mungu afungue njia, pesa ipatikane, kila kitu ipatikane, mafundi wasiwasumbue. Hata tunaombea hao mafundi wafanye kazi mzuri, na hata wakikuja kwa mzee mtumishi wa Mungu Lay Reader wasikunywe chochote mbaya, wafike hapa wafanye kazi vizuri, wakamilishe, malipo ipatikane na kila kitu ipatikane. Kwa hivyo leo tunashukuru na tunataka kuanzisha kazi hii rasmi, na
Yeah, wako kwenye tuko kwa foundation.
Bwana akae nanyi.
Akae naye.
Kae naye pia.
Na sasa kazi hii tuna break the ground rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Penda kwa rehema zako nyingi Bwana Mungu, usaidia watumishi wako hawa. Ujenzi unapoendelea uwalinde na kuwachunga. Kwa neema yako uwahifadhi, wape rasilimali ya kukamilisha ujenzi huu. Baba Mwenyezi, bariki mzee Amani, bariki pia na mama, bariki na watoto wake wote, bariki na wajukuu, wape wote uwezo, fedha na rasilimali ya kukamilisha ujenzi huu. Mafundi ambao watakaojenga walinde na kuwakinga na hatari yote, na wape uaminifu. Kazi hii ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako. Wabarikisha ujenzi huu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki, na mchungaji aseme neno moja.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee Amani na mama, nataka kusema heko kwa hii kazi. Mungu amewabariki, mumefanyia Mungu kazi na Mungu ni mwaminifu. Kama hamungekuwa mwaminifu, Mungu hangewapea hii. Kama hamungekuwa waaminifu, Mungu hangefanya watoto wenyu wasome ndio wawezeshe kufanya kazi hizi. Kwa hivyo mumekuwa watumishi wa kweli wa Mungu, mumepata wachungaji kwa nyumba yenyu, mumepata lay readers kwa nyumba yenyu, na hata mumepata watumishi wa Mungu katika nyumba yenyu. Baraka hizi zilianzia kwenyu. Kwa hivyo muendelee kutumikia Mungu, na vile tumeomba leo, Mungu ameweka mkono wake, na tunatumai kazi hii itaenda haraka sana kwa utukufu wa Mungu. Na Bwana awabariki sana. Asante sana.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaoneshe neema yake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya jamii ya mzee Amani na watoto wake na wajukuu wake na mifugo yake na shamba yake na Na kazi ambazo wanafanya pamoja na watoto wao. Bariki mashamba zao, na hata Baba Mwenyezi, tunaomba utupe mvua ili mimea yamee na kunawiri. Twabarikisha zote kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Asanteni sana.
Sasa hii ndio kazi yetu. Ile ingine hatukuwa tunakuja kwa nyumba.